Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Leo tumepata bahati ya kukutana na timu nzima au familia nzima ya Halisi Ministry ambayo iko chini ya uangalizi wa mtumishi wa MUNGU Rehema Simfukwe. Jioni ya leo kitu ambacho wao wamedai ni kwamba wameamua zaidi kuwa karibu na MUNGU, na kwa maana hiyo kila siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi wanakuwa na maombi kama familia au kama timu nzima ya Halisi Ministry. Nikukumbushe kulike, kusubscribe na kucomment katika chaneli yetu ya Swahili Gospel TV.
Ajenda yetu hapa ni kuomba, amen. So let's pray together. Tutaabudu sana, tutaimba sana na tutapata muda wa kusikiliza neno la MUNGU, lakini pia tutaomba sana, amen.
Niko hapa kwa ajili ya kukuelezea umuhimu wa haya maombi ambayo tumeamua kuwa sisi kama familia kukutana kila Alhamis ya mwisho wa mwezi. Ni kwa sababu maombi yanatuweka karibu na MUNGU. Tunaomba kwa sababu ili tuwe karibu na MUNGU. Lakini pia kama una mahitaji yako au kama una changamoto ambayo unapitia, Biblia inatuambia hivi, namna hii haiwezekani bali kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ajili ya kutafuta uso wa MUNGU, lakini tuko mahali hapa kwa ajili ya MUNGU kufanya yale ambayo tunamuomba. Yamkini umeona kuna jambo haliwezekani, uko mahali hapa kwa ajili ya kukutana na uso wa MUNGU na kuamini kwamba MUNGU atafanya kupitia maombi ambayo tunakutana siku hadi siku.
Kwenye maombi ya kila mwisho wa mwezi na mtumishi wa MUNGU Rehema Simfukwe.
Katika maombi ya mwisho wa mwezi ya familia ya Halisi Ministry chini ya mtumishi wa MUNGU Rehema Simfukwe, ambayo yanafanyika kila siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi kuanzia saa 10 kamili jioni na kuendelea. Karibu sana tuombe pamoja na MUNGU akubariki.